Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bana, nikiripoti kutoka uwanja wa Amani hapa visiwani Zanzibar, kubwa zaidi kwenye mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya RS Berkane. Historia itaandikwa hapa katika uwanja wa Amani Zanzibar, lakini pia Sanga TV tukiripoti moja kwa moja kutoka hapa. Update zote mtazamaji wa Sanga TV utazipata live. Mimi naitwa Ernest Singano, muda huu nipo na Dr. Mohamed Hamisi, Dr. Mo, tukichakata na tukichagiza kwa namna Simba anaingiaje kwenda kumkabili RS Berkane. Karibu sana mtazamaji wa Sanga TV. Mimi naitwa Ernest Singano. Bwana Dr., kutokea hapa visiwani Zanzibar, upo vizuri kwanza?
Niko poa ndugu yangu, niambie.
Mambo yanasonga?
Mambo mazuri, mambo bru bru unavyoona. Yes, tumebakiza masaa 24 kuelekea mchezo wetu wa kesho. Simba dhidi ya RS Berkane, na mimi daktari Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba Royal Fans, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, shabiki mwenye thamani, daktari huyu mwanachama wa klabu ya Simba, nipo tayari kwa fainali kama unavyoona jezi yangu hii hapa. Yes, jezi yenye thamani kubwa, jezi ina namba 10 ndio namba yangu.
Ikiwa imesoma Dr. Mo.
Yes, jina linajieleza Dr. Mo, namba 10 ndio namba ya bahati. Na ukienda begani mwa begi hii, mkononi mwa jezi hiyo kuna nembo ya CAF Confederation Cup 2024-25, na ukigeuza vizuri kushoto kwake pia kuna Celebrate Africa CAF, then hapa juu mnyama nembo yake ndio hiyo, alafu ina maandishi maalum, maana hii jezi ni maalum, ni CAF Confederation Cup Final second leg, Simba Sports Club versus RS Berkane tarehe 25 Mei 2025, na bango kubwa Mokola ikipewa udhamini mkubwa na Sanda.
Bana, wahenga wanasema usiku wa deni hauchelewi kukuchwa.
Sisi hao.
Mtoto mdogo halali na pesa mkononi. Bana Dokta, hii ndio jezi ambayo Ahmed Ally alisema ya kwenda kumchinjia Mwarabu pale katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Sisi tupo hapa Zanzibar Dokta. Jezi nyekundu ikiwa imetawala sana eneo hili la Zanzibar. Hii ndio halisi kwamba Simba nguvu moja.
Yes, hii ndio maana ya ubaya ubwela, na ubaya ubwela hauchagui mahala popote pale, una penetrate na kufanya kazi. Ni wao. Yes, umeona semaji la CAF Ahmed Ally amesema jezi maalum ya kuvaa siku ya kesho ni wakumbushe wana Simba wote wanaotazama kupitia Sanga TV kwamba ni jezi nyekundu. Fanya unavyoweza uje na jezi nyekundu hapa kwenye uwanja wa Amani Complex Zanzibar, ili uwanja uwe ni mwekundu tu tu, na anapoingia RS Berkane kabla ya mechi kuanza ajihisi tayari ameshafungwa. Hiyo ndiyo falsafa yetu, ndio ajenda yetu, ndio kampeni yetu. Sisi hatuna shaka Waarabu wako hapa, na jana umeona wametrain hapa kwenye viwanja vya Amani kuelekea mchezo huu, lakini umesikia namna ambavyo baadhi ya wachezaji wamehojiwa, wamesema wamejiandaa kufanya vizuri. Tunawaambia tu tutawazima kama taa au kama mshumaa kwa pepo za kasi na kusi za baharini, kwa sababu tupo kwenye visiwa vya Zanzibar ambao ili ufike hapa lazima upite kwenye bahari ya Hindi. Kwa hiyo binafsi sina shaka na Simba kuchukua ubingwa. Matarajio yangu nikiona Simba ikifanya vizuri kwenye mchezo wa kesho hapa visiwani Zanzibar kwenye majira ya saa 10, na wana Simba niwaambie waendelee kukaa tiketi. Inawezekana leo tukafaa sold out kwenye maeneo mengi.
Na asilimia zimetoka hivi sasa.
Yes, na mzunguko au orbit, lile jukwaa la orbit tayari ni sold out. Yes, hiyo jukwaa la orbit tayari iko sold out tayari. Kwa hiyo zilizobakia ni VIPA ndio ziko asilimia 98, lakini kuna VIPB kuna asilimia 80 na kuelekea 90. Kwa hiyo tuna imani paka kufikia saa 8 mchana wa leo baada ya salati zuhuri tiketi zote zitakuwa sold out na uwanja utakuwa umejaa, na kila anayekuja Zanzibar aje kwa heri, sio kwa shari. Tunawaambia tu wale visokolo kwinyo ambao kazi yao ni kushadadia wa Morocco, wakati wao wanakaa Mbagala, wao wanakaa Kisiju, lakini wao wajifanya wa Morocco. Watu waache.
Bana Dokta, mzee Fridi Masho tumeona ameibuka hapa visiwani Zanzibar kwa namna ambavyo hamasa zilikuwa zinaendelea, akasema kwamba tukikubaini unaihujumu Simba. Na Ahmed naye pia aliibuka akasema kwamba tukikubaini unaihujumu Simba, basi Simba iko radhi ikupoteze. Hii fainali Dokta, viongozi wa Simba wanaibuka na kutoa kauli kama hii. Ni wazi heshima ya hili kombe linatakiwa kubaki katika ardhi hii ya Tanzania na katika visiwa hivi vya Amani Zanzibar. Kauli za viongozi wa Simba kwako zimekupa motisha gani hapa visiwani Zanzibar?
Maana yake wako serious na jambo ambalo tunalifanya. Yaani size concentration ambayo tunao klabu ya Simba kuanzia management, maana yake uongozi, viongozi waliopita wastaafu, wanachama, mashabiki duniani kote.
Tupo kwenye concentration kubwa kuelekea mchezo. Umakini, utayari, pressure iko juu, tunataka mchezo ufanikiwe. Sasa kama atatokea mtu yote anataka kutukwamisha, na sisi tutamkwamisha pia. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ambao wana nia hiyo ovu wakae pembeni, watuache sisi tushindwe wenyewe uwanjani, na watuache sisi tufanikiwe wenyewe uwanjani. Mafanikio ya Simba najua wataumia, lakini wakubali kuumia kwa sababu wao walipata nafasi ya kuitumia vizuri. Wao walifika fainali hawakuchukua ubingwa. Watu wache sisi tutumia riziki ya hapa nyumbani Zanzibar, kwa sababu tunazungumzia Zanzibar maana yake ni nyumbani kwa Simba. Tawi la pili kuanzishwa baada ya tawi la kwanza la pale Dar es Salaam Magomeni, ni tawi la hapa Kikwajuni Simba Sports Club. Maana yake Simba hapo kwa Zanzibar maana yake ni nyumbani kwake. Kwa hapa tuko nyumbani, tena nyumbani kwenyewe kweli kweli. Na ndio maana unaona hata rais wa Jamhuri, rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ameweza kutusaidia na kutushika pakubwa kuelekea mchezo huu. Amegharamia gharama zote za mchezo wa kuelekea fainali ya Simba, gharama za uwanja na maandalizi mengineyo ya nje ya uwanja. Mheshimiwa huyu rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mungu ampe maisha marefu kwa wema wake huu, kwa utu wake huu, kwa kututhamini wana klabu ya Simba, kwa kuisaidia timu yetu kugharamia gharama za mchezo za uwanja pamoja na mchezo na gharama zinginezo. Tunamshukuru sana pakubwa. Sisi wana Simba hatuna cha kumpa zaidi ya kumwombea maisha marefu, umri mrefu. Mungu ampe afya njema, ampe weredi, ampe hekima la kuliongoza taifa hili la Zanzibar kwa miaka mingine mitano mara baada ya uchaguzi mkuu mwaka huu. Maana tunajua Hussein Mwinyi mitano tena mwaka huu anapita tena kwa kishindo.
Dokta, takwimu za RS Berkane tuzitazame mimi na wewe. Tumeona hapa wameshatua, wameanza kufanya mazoezi katika uwanja wa Amani, lakini pia tutagusia gusia kwa namna ambavyo wamefika. Walifikia airport pale, wakalalamika kidogo kwa namna ambavyo wamekalishwa pale airport. Lawama zilikuwepo na zimeendelea. Tutadiscuss mimi na wewe. Kubwa zaidi tuzitazame takwimu za RS Berkane. Mara ya mwisho kufungwa magoli matatu ilikuwa ni 2023. Leo hii tunazungumzia ni 2025. Hii taswira inatupa taswira kwamba huu mchezo ni mgumu kiasi gani.
Yes, kama ulivyosema ndugu yangu Ernest ni kwamba RS Berkane ni wagumu sana. Ni timu bora sana. Huwezi kuitoa kwenye timu bora, utakuwa ni uongo, sababu mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa kila mmoja anaweza kutizama. Unaelewa vizuri? Sasa RS Berkane jinsi ambavyo wanacheza, ndio maana wana miaka miwili wamekuwa hawajawahi kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kikubwa kwamba cha kuambia ni kwamba tuwe na umakini wa hali ya juu. Ni timu bora sana, lakini inafungika. Yaani timu bora lakini na National Ahly ni timu bora lakini inafungika. Wydad is the same, ni bora lakini tumefunga Benjamin Mkapa bao 2. Unaelewa vizuri? Pamoja na ubora ambao wao wanao, lakini wana makosa mengi madogo madogo kwenye eneo lao la uzuiaji. Makosa hayo tukiaswitch tukayatumia vizuri, bila shaka tutapata magoli matatu kwenda juu. Unanielewa? Kwa mfano, kuna shambulio alitengeneza Shomari Kapombe kama nakumbuka. Lile shambulio lilikuwa liwe goli, isipokuwa hatukuwa mchezaji sahihi kwenye eneo sahihi wakati tunafanya shambulio la hatari. Ile ilikuwa ni makosa ya eneo lao la uzuiaji. Kwa what if kama mashambulio kama hayo na chance kama hizo zikitokea na tukawa tuna clinical good finisher wa eneo la mbele, maana yake tuna asilimia kubwa kupata mabao. Kwa ukuta wao ni mzuri, lakini unafanyaje? Unapitika. Angalia alivyoingia Joshua Bude Mutale kwenye eneo la kushambulia. Angalia moment za hatari tatu ambazo alizicreate with his own foots. Unaona vizuri? Kwa kutumia miguu yake aliweza kucreate hizo nafasi za hatari tatu. Unaona alivyokuwa anajaribu kuingia kulazimisha defense kuifungua, na ukaona kwamba wow, yes, this man kama angeingia dakika 20 au 30 zilizopita, inawezekana maybe leo sasa hivi tungezungumza lugha nyingine. Maana yake lazima apatikane mtu anaweza kurahisisha mashambulizi kwenye eneo la mbele la uzuiaji la timu ya RS Berkane ambayo imeonekana ni gumu. Lazima tupate mtu kama Joshua Bude Mutale ambaye ni kilainishi, is a lubricant au catalyst. Catalyst, what is catalyst? Na kupeleka kwenye medical. Catalyst is a chemical substance. Is a chemical substance which alter the rate of chemical reaction.
Bana dokta,
Kwa hiyo it can speed up or can slow up. Inaweza ni kichocheo ambacho kinaweza kasaidia tukio au tendo lolote kuongezeka au kupungua.
kichocheo.
Unaelewa vizuri? Ndio kwa anaweza kutumika kama catalyst au lubricant kuweza kuilainisha mbele eneo la ushambuliaji na hatimaye Chance nyingi zikapatikana, mipira mingi ikaenda kwa Steven Desse Mukwala kwenye eneo ambalo aliopo, na hatimaye tukaifungua defense ya RS Berkane, tukaona space nyingi za kupeleka mpira, na hatimaye tukachagua option upeleke kushoto, kulia, au upeleke far post au near post au funge katika madhari ipi, unanielewa? Na hatimaye sisi tukapata ushindi wa magoli karibia 3 kwenda juu. Ndio kitu ambacho tunakiombea sisi.
Bana Dokta, tuitazame mechi ya RS Berkane dhidi ya Constantine kama sikosei, of course kwenye makundi Constantine wanamaliza wakiwa wamefungwa bao moja. Ile mechi umeiangalia na umeitazama. Ubora wa RS Berkane na udhaifu wao wa mabeki mpaka naruhusu bao moja. Kama ameweza kuruhusu bao moja, basi inawezekana kuruhusu hata mabao mawili na kuendelea. Ile mechi umeitazama RS Berkane dhidi ya Constantine, ikiwa RS Berkane walikuwa wameshafuzu tayari. Simba nini wafanye kwa kupitia ile mechi ambayo umeiangalia kwa namna ambavyo Constantine waliruhusu bao?
Kwanza ni umakini kwenye kuzuia lango lako. Simba ambacho alichokifanya first leg hakuwa na umakini zaidi kwenye kujizuia dakika za mwanzoni ambako ndio wao wanakuwa hatari zaidi hawa jamaa. Na mind watakapokuja hapa Amani, watakapokuja hapa Amani watakuwa tena na speed dakika 20 za mwanzoni ili wapate goli hili la kutuchanganya. Unaizimaje hiyo speed? Lazima ucheze against them antagonistic. Wao wakienda kulia wanapita kushoto. Urelax. Lango lako liwe salama, una assurance kwamba goli langu ni salama na huwezi kuruhusu goli. At the same time unafanya counter attack to place ya kushukiza kwenye eneo lao la kusababisha majaribio ya hatari ili na wewe upate goli la kwanza na yeye achanganyikiwe kwamba kapata goli la kwanza, inawezekana la pili atapata. Ukifanya hivyo maana yake unakuwa safe. Kingine, wakati unashambulia lango lake lazima uwe na pumzi ya kuwahi kujilinda wakati umepokonywa mpira off possession. Umeona vizuri? Yes, urudi haraka kwenye eneo lako kuzuia space, kwa sababu wao wakipata mpira wana winga hatari kama Mustafa Yasin, kama ulivyoona kule kwa sumbua, wanakimbia sana kuna spidi kubwa kule, wanakimbia sana, wanaweza kukimbia na mpira, wanaweza kudribble, wanaweza kutengeneza nafasi, wanaweza kumwaga maji na kusababisha hatari nyingi. Lakini pia wana washambuliaji hatari kama Osama Lamlui ambaye akipata chance moja ni kamba, chance mbili ni kamba mbili, chance tatu ni kamba mbili. Hizo ndio lesho zake. Kwa hiyo cha msingi ni kumtibulia mipango Lamlui na kuzima mashambulizi ya kushoto na kulia ambako most of them ndio ambao yanategemewa na klabu yao yasiweze kuzalisha hatari yoyote. Alafu kuna eneo la defensive midfielder na eneo la kiungo namba 8 ambako anahudumu Mamadou Lamine Kamara. Lazima kupatikane mtibabu sahihi wa kufanyia distraction au distortion kwenye ile eneo, kuharibu mpango mkakati mzima wa shape yake ambayo ni tactical approach ambayo mwalimu wake atakuja nayo hapa, inaitwa game away tactical approach. Ukiharibu hiyo, maana yake utakuwa umemnyima fursa RS Berkane kucheza mpira ambao ameuzoea, of which kwenu nyinyi ni faida. Kwa mfano, yupo mtu kama Yusuf Kagoma, unampa kazi bwana, leo Lamine Kamara asitembee, asiguse mpira.
Jino kwa jino.
Yaani wewe ni akitema mate tema mate, akifunga mikanda funga mikanda, akivua kiatu vua, akikaa na wewe kaa, akisinzia wewe sinzia. Yaani ni man to man marking.
Kwa namna ambavyo tumewasoma RS Berkane, Dokta umesema kwamba mtu kama Kamara pale katikati mechi ya kule tumeona ni mchezaji ambaye amelitawala sana ile eneo la kati. Nini mbinu ya Simba kuingia kwenye mchezo? Ni kufika kama hivyo umezungumzia mchezaji wa RS Berkane akiwa na mpira, wachezaji wa Simba kufika kama alichokifanya Budo Mutale kwenye zile dakika alizoingia.
Hicho ndicho kinatakiwa kifanyike, ni kufika kwenye eneo sahihi na usiogope kuilazimisha defense. Ukilazimisha defense kuifungua itafanya makosa matatu au manne. Moja itasababisha penalti kwenye box, ni faida kwenu, mtapata penalti, mtascore. Mbili itasababisha makosa nje ya box, maana yake utapata foul nje ya box. Tunaye mpigaji mzuri wa set piece Jean Charles Ahoua, takwimu zinambeba. Tukipata set piece tatu, mbili ni kamba. Unaweza kwa lazima ifungue defense kwa namna nyingine, usiogope kwenda kuiforce, usikimbie defense. Ambacho anachokifanya Leonel Ateba, anakimbia defense, anarudi chini, anacheza more deep, sio more up. Unatakiwa ucheze more kule juu zaidi kuliko kurudi chini, kwa sababu wewe ndio final striker ambaye tunakutegemea mipira ije kwako uweze kufungua lango. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kikifanyika hicho, tunaamini hawa Berkane, mama yangu wallahi hawatoki bao tatu.
Kikifanyika iko Dokta, mrudia hapa kwamba
Nakwambia wallahi, kikifanyika hicho nachokwambia mimi, bao tatu mpaka nne tunapata hapa Amani na tunaondoka na ubingwa kesho hiyo Jumatatu. Dar es Salaam haitoshi.
Bana, uzuri mimi na Dokta tupo hapa visiwani Zanzibar. Kwa namna ambavyo tumechagiza, tumeangalia hali ya hewa, mapokeo ya Simba yamekuwa ni makubwa sana. RS Berkane walilalamika kwamba wamekalishwa sana airport pale.
Hata Simba alikalishwa airport masaa 8. Simba amefika Mohamed wa tano Casablanca International Airport kuanzia saa 10:50.